Jumla ya timu 250 zimesajiliwa kushiriki mashindano ya gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya ziling'oa nanga Alhamisi katika uwanja wa Yuya eneo la Cherangany, kaunti ya Trans Nzoia. Mwanahabari wetu Florence Simiyu na mengi kutoka viwanjani.
Toleo la pili la kombe la gavana wa Trans Nzoia lilianza Alhamisi katika uwanja wa shule ya msingi ya Yuya iliyoko tarafa ya Cherangany. Gavana George Natembeya alitangaza kuwa mashindano ya mwaka huu yanajumuisha timu zaidi ya 250 zikiwemo timu 200 za wanaume na timu 50 za wanawake zinazowakilisha wadi 25 za kaunti katika tarafa tano. Alisema kuwa washindi wa mashindano ya wanaume na wanawake kila mmoja atapokea shilingi milioni 1 pamoja na zawadi za ziada kama jezi, sare, mipira na nyavu.
Ni ile katika hali ya ku appreciate na kukuza talanta. Last year of course tulikuwa na players karibu 200 ambao tulikuwa tumeangalia kwamba wako very very talented. Mwaka huu pia tunaendelea tuone tutapata pool ya wachezaji ambao ni wazuri. Mipango yetu ilikuwa ni kukuwa na county teams za soka za vijana, both wavulana na wasichana, lakini mnajua budget ya counties imeendelea kukatwa na kukatwa na kupunguzwa. Inafika mahali masuala kama haya yanakosa kupewa kipaumbele.
Katika mechi ya ufunguzi, timu ya wanawake ya Sibanga Ladies ilishinda Botwa Queens kupitia mikwaju ya penalti kwa ushindi wa mabao 3-2 baada ya sare ya 1-1. Kwa upande wa wanaume, Kaplamai iliwashinda Yuya kwa bao 1-0. Aidha, aliongeza kuwa fainali za mashindano hayo zitapangwa kufanyika Disemba tarehe 26. Nikiripotia safu ya spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.